Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Na leo nimeweza kuwaletea video nzuri sana ya jinsi ya kutengeneza halfkeki za nazi. Yani halfkeki hizi ni nzuri na zimepasuka. Natumai mtaipenda hii video na pia mtashare na wengine. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji unga wa ngano, na kwa leo hii nimetumia unga wa ngano vikombe 6. Kama hauna measuring cups, tumia tu vikopo vya kawaida hivi. Weka sukari, sukari nimetumia nusu kikombe kama 125 ml za measuring cups. Chumvi utaweka kiasi kwa sababu ya kukatakata hiyo sukari. Alafu pia tutahitaji baking soda. Baking soda weka kijiko cha chai nusu. Kuwa makini sana na vipimo. Pia tutahitaji baking powder, na baking powder weka kijiko kimoja kikubwa. Changanya vitu vikavu vizuri kama ninavyochanganya mimi hapo. Na ikiwezekana kama utatumia self rising basi usiweke baking powder wala baking soda. Chukua mafuta yako robo kikombe, quarter cup ya measuring cups, weke hapo. Uchanganye vizuri, na mafuta ni ya baridi ya kawaida, si yale ya kuchemshwa. Na kwa leo utachuja tui lako, yani make sure unapata nazi nzuri na unatumia maji ya uvuguvugu upate tui lako zuri kama hilo langu. Na ukiona kama tui lako bado yani wataka ladha ikolee, unaweza kuongeza coconut flavor, haina shida. Na kwa upande wa tui tumetumia 2 cups, lakini kanda polepole, manake hiyo 2 cups inategemea na unga wako, manake unaweza maliza 2 cups na bado ukawa unga wako haujashikana. Kwa hivyo itakubidi uongeze na robo yake. Kuwa makini, yani ongeza kidogo kidogo mpaka upate unga wako umeshikana vizuri kama hivyo. Na hakikisha usiwe mgumu sana na usiwe mlaini sana. Kuwa makini kwa upande wa maji, maanake saa zingine ukizubaa maji yanakuwa mingi. Unga unafaa uwe kama hivyo, weka kando kwa dakika 5, alafu endelea na hatua ya kukata. Nyunyizia unga sehemu ambayo utaekea donge lako, alafu weka donge na uanze kusukuma. Wakati wa kusukuma kuwa makini sana, usisukume ikawa nyembamba mno ama ikawa nene sana. Okay, kama ni za watoto basi usiwafanyie nene sana, na pia kama ni za biashara usizifanye nene sana, manake utapata hasara tu. Kwa hivyo kama ni za nyumbani tu unaweza kufanya size yoyote ile. Kama mimi leo hii zangu zilikuwa ni za nyumbani, ndio maana nimefanya size hii tofauti na zile nilizofanya the other time. Na pia nitawekea video zote za halfkeki hapo kwa playlist yangu, mtaweza kuona. Kata kama ninavyokata mimi hapo, unaweza kukata aina yoyote vile, yani shape yoyote ile unayopenda, kashata ama kama hivyo. Na baada ya kukata utaziweka hapo kando kwa takriban dakika 2-3 hivi. Na mimi nakata huko kando kando kwenye pembe pembe kwa sababu nataka ziwe yani na shape moja ama ziwe zinafanana, japo haziwezi kufanana kama hivyo, lakini at least yani kuna vile zinakuwa nzuri ama zinapendeza. Mafuta hakikisha wakati unaweka halfkeki zako mafuta yawe baridi baridi sana, moto huo ukiongeza na kupunguza. Usifanye yale mambo ya kutaka kuivisha tu utoke jikoni, hapana. Kuwa makini na moto. Ukiona yani moto umekuwa mchache sana, ongeza. Kama unatumia jiko la mkaa, basi ni kufunga na kufungua dirisha, na moto usiwe mdogo sana. Moto ukiwa mdogo basi zitanyonya mafuta na hautaweza kuzila wewe na familia yako, yani mtakuwa mwakirihika na hatutaki mkirihike. Please, kama hauja subscribe, naomba subscribe, pia like hii video na ushare na wengine ili na wao waweze kufaidika. Halfkeki zako kama hivyo sasa ziko tayari, zimeiva. Kama unapenda rangi ya kukoleza zaidi utaziwacha, na kama unapenda rangi kama hiyo yangu utatoa. Wakati unaweka halfkeki za pili ama za tatu, unaweza kuongeza mafuta yaliyopoa ama mafuta ya kawaida, ama ukazima kabisa gesi yako. Ungoje ipoe ndio uendelee na hatua nyingine. Halfkeki zetu ziko tayari, mashallah, zinanukia. Mwanzo nazi ajab sana, upate na chai ya maziwa. Thank you so much for watching this video. Bye bye.